We mke wa Kistuli. Diza.
Nini na wewe tena?
Njoo ndugu wangu, njoo, njoo. Fanya haraka shoga yangu.
Dada nifungie na kuja. Ehe, nini na wewe tena?
Sina hata hamu mimi. Diza, hadi wewe. Yaani hadi wewe kunizunguka mimi. Tunakula, tunacheza pamoja, tunacheka pamoja shoga yangu, kwenye hili umenificha. Wewe.
Nimekuficha nini tena shoga yangu?
Siri. Acha masiala basi. Mimi nipo serious, unajua mimi sitani mwenzio.
Sijui chochote. Kwani kuna nini tena wewe?
Shoga yangu, mimi nisizunguke sana wala nisiwe mchoyo wa maneno. Huu mguu unavyouona hapa, nimetoka huko kwa Weni Mipango. Kwake sijamkuta shoga yangu. Na pita pita zangu kukutana naye njiani, analalamika, anaongea peke yake. Oh, huyu Boke kanipa siri nzito, mimi nitaiweza kweli? Sijui nini nini. Lele, kama anaimba taarabu shughulini.
Siri.
Mie tena mdomo wangu nikamfuata. Shoga yangu, vipi mbona unaongea peke yako? Wewe koma. Kaninyamazisha kwa nguvu nakwambia. Nikaanza kumbembeleza. Wewe niambie basi siri gani? Wewe pete una mdomo, sijui nini nini nini. Kalopoka kanijeza maneno. Shoga yangu, basi nikupe hata shilingi 10,000 uniambie hiyo siri. Shoga, kwa hapa nilipo nimebaki njia panda. Ila najua tu muhusika wa siri ni Boke. Sijui siri ya Boke kaiba, kakaba, kachinja, kafumaniwa sijui. Kwa sasa shoga yangu, ombea tunaupataje? Na kama unavyonijua mimi mwenzio, nikilala sijapata ombea uliokamilika. Yaani usiku silali. Na wewe sika tu nipo mara majini, mashetani. Yaani diza diza, chonde chonde. Mimi hata kukulipa nitakulipa, hata kukodia bajaji nitakukodia shoga yangu. Yaani katika hili nenda kwa Wini, mpetipeti, mpe lembe unavyojua. Atuambie huyo Boke kafanya nini? Au unaonaje? Au mimi naongea sana?
Amna shoga yangu, hata ongee sana.
Kama unanicheka.
Amna, ila hata usijali hilo swala hilo limeshaisha. Yaani kwa sijui chochote. Yaani hapa yenyewe nimetoka zangu huko kulala huko, nimeamka ndo nataka je nichukue samaki hapa, niende nikasonge ugali nile, nikishashiba ndo nije kwa Mipango kumletea la mchezo.
Shoga yangu, mimi nilivyo na haraka na umbea, mimi naomba hata usipike. Wewe nenda nyumbani kawabwage wale samaki, nenda kwa Wini, ukishapata ule umbea, hata wewe mwenyewe ukipata ule umbea shoga yangu, mimi ninavyokujua, utapika ukiwa na mudi. Tena leo mume wako utampikia vizuri. Ehe, mwali wangu, jana ulala wapi?
Wewe naye upoi. Jana shoga yangu naenda kulala kwa Alifa.
Na wewe Kistuli ulimwacha wapi?
Mwenzangu, yaani muda mimi ninatoka ikalala.
Shoga ndio itakushinda. Utakuja kufukuzwa mchana, tena siku ya kufukuzwa shoga yangu au kufumaniwa. Mimi nimo. Mpige huyo, mpige amezidi. Na kuchangia shoga yangu kwa makini. Ehe, la mwisho kabla sijasahau. Boke haiwezekani awe na Boke si anajua siri yangu, anajua siri zako, siri za mume wako, mpaka za huyo Mipango. Zake tu ndo atujue, wewe unajua mwenzangu. Sasa shoga yangu hapa, afe kipa, afe beki. Mpira lazima uchezwe dakika 90 na za nyongeza. Yaani tupambane kuanzia A, Z mpaka herufi ambazo duniani hazipo. Tujue siri za Boke. Boke ana kitu gani? Ameua, amekaba, amechinja au amefanyaje? Tujue mwali wangu. Au unasemaje?
Siri, siri, siri.
Aboy, hebu nisubiri kwanza hapa. Vipi mke wako yupo au?
Mipango ndo salamu. Mke wangu mimi nilimwacha nyumbani. Sasa sijajua bado yupo au ametoka, maana mimi ndo naelekea huko.
Aha. Basi sawa, utaombea kama umekutana na mimi. Ila usije ukaombea kama kuna kitu chochote tumeongea, sawa? Nakulaga ile.
Haina shida.
Lakini sasa yaani kuna jambo linanikeleketa hapa. Natamani niliseme, lakini naogopa. Sikia. Nipe kwanza hela hapa mimi nikale, nikapate kitu cha baridi roho yangu isuzike, maana naona hili jambo linanikeleketa haswa.
Mimi nilijua mzunguko wote huu mwisho wa siku nitakuja kupigwa kibomu cha hela. Nilijua. Nazunguka zunguka mbali, mkeo yupo.
Yote?
Hiyo yote hiyo, ajitetee nayo.
Sasa umesikia boy?
Mipango, hebu ngoja bwana. Wewe mbona unazungusha zungusha hapa kama kuna jambo unataka kuniambia afu unanificha ficha? Si useme?
Yaani haya sawa. Kwa hiyo sasa boy. Aboy. Jamani. Kwani Boke kanipa kitu gani kinachonitesa mimi isiri jamani? Yaani hapa ilibaki kidogo niamwage yote mwa mwa mwa. Huyu naye mimba abebe watu wengine, ya kaza kuzula la pesheni.
Kilanga hichi jamani, kujitia ugwadu kwa mdomoni kitu gani? Ni lile mie. Mimi naombeni uache. Maana hapa ilibaki kidogo tu yani ponyoke ponyo ponyo.
Niliyempa siri kampa mwingine na mwingine naye.